Kwa kweli kwenye eneo hili la michezo sisi tunakushukuru sana, naomba tumpigie makofi mengi sana. Na alipoona hii juzi, pamoja ilikuwa ni weekend, Mheshimiwa Waziri akasema kuna jambo nalisikia huku na mimi nataka niende. Tukamwambia Mheshimiwa, wacha tulichakatue kwanza. Akasema hapana, naenda mwenyewe. Na leo amekuja hapa. Lakini wenyewe mmekuwa mashahidi, Mheshimiwa Waziri, hata tulipopata AFCON, Mheshimiwa Waziri alifunga safari yeye pamoja na timu yake ya BMT na wataalamu wengine walienda kufuatilia, sio jambo dogo. Naomba tumshukuru kwa kumpigia makofi mengi sana. Wewe Mheshimiwa Waziri, karibu sana hapa. Tunakushukuru kwa kazi, na kama ambavyo umeona mabango hapa, wananchi kilio chao ni eneo la michezo. Sasa kwa sababu umekuja hapa na pengine ulipata ujumbe wa message, simu na wengine mambo ya WhatsApp, mimi niombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu umekuja hapa, tupate hapa usikie hata kwa watu wachache, uweze kusikiliza kutoka kwao, hoja yao hasa ni nini, tangu lini, na pengine watuambie wao wenyewe ushauri wao, wanashauri nini kwa serikali. Lakini seme siku ya jana mimi nilikuja hapa, lakini tulikuwepo hapa pia mwezi wa 7 tulifanya mkutano. Kulikuwa na changamoto kadha wa kadha maeneo ya michezo, lakini na masuala ya elimu, na sisi kama wilaya tuliendelea kuchukua hizo na kuzifanyia kazi. Lakini jana baada ya kuwa na kelele hizi nyingi na palipotokea vurugu vurugu, nilikuja hapa na nikasitisha maendeleo haya ya ujenzi wote ule. Kwa kutoka jana ujenzi umesimama, lakini leo hoja yetu ambayo pia imemleta Mheshimiwa Waziri wetu wa michezo ni hili swala la uwanja wa michezo. Tumeelewana eh?
Leo mimi Damas Daniel Ndumbaro, mbunge na waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, nimetumwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan nije hapa. Mheshimiwa Rais amenituma kwanza kuja kuwasalimia, pili kuja kuambia kwamba anawapenda sana. Naamini na sisi tunampenda Mheshimiwa Rais. Kama tunampenda Daktari Samia, piga makofi. Lakini la tatu, amenituma kuja kusikiliza changamoto ya ujenzi unaoendelea hapa, na ndio maana nilipofika nikasema niwasikilize kwanza. Niwashukuru watu wanne ambao wameongea kwa niaba yenu. Yote mlioyaongea nimeyasikiliza kwa makini na nimeandika kwenye kijitabu hiki. Katika haya yote mliyoyasema, tuna changamoto ya kiwanja cha michezo au shule, na Waswahili wanasema kupanga ni kuchagua. Na kwa uongozi wa Samia, mama mwenye demokrasia yake, muasisi wa 4R, anasisitiza sana majadiliano, anasisitiza sana masikilizano, anasikiliza sana maelewano. Ndio maana kanituma nije niwasikilize. Kuna jambo la ushirikishwaji wa wananchi katika kutoa maamuzi ya miradi. Jambo la tatu, kuna swala la umiliki wa eneo hili. Haya mambo matatu mimi nimeyaona ni makubwa sana katika yale ambayo watu wanne wameongea. Ili la kwanza, linalohusu umiliki wa eneo hili. Ndio maana nimeomba muhtasari niweze kuupata. Nimeomba nyaraka yoyote inayothibitisha umiliki wa eneo hili tuweze kuupata, ili tutanzue hicho kitendawili kuhusiana na umiliki wa eneo hili. Lakini kama nimesikiliza vizuri, swala la umiliki haliko mikononi mwa mtu mmoja, liko mikononi mwa vikundi vya watu, ama kikundi cha watu sita ama kikundi cha watu wengi zaidi. Sasa hili amesema hapa bwana leo na mwongeaji wa kwanza kwamba wewe Mheshimiwa Waziri ni mwanasheria msomi na wanasheria wanapenda huo ushahidi. Nitapenda huo ushahidi niupate, nikiupata hapa mimi nitashukuru zaidi, ili niondoke nao tukakae na halmashauri, tukakae na mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutengue hicho kitendawili. Lakini kwa namna yoyote vile bado umiliki uko kwa umma, kwa sababu kama ni hao watu sita tayari huo ni umma, kama hao watu wengi zaidi nao ni umma. Kwa mimi nafurahi kuona eneo hili halimilikiwi na mtu mmoja. Pange oye! Dr. Samia oye! Jambo la pili, Mheshimiwa Samia alivyoziongea 4R au R4 alikuwa maana ya maridhiano, maafikiano, ustahimilivu na kujenga upya. Kwenye zoezi hili la leo hapa inabidi tuzitafakari hizi R4. Kwanza, tuwe na maridhiano, tuwe wastahimilivu na tukubali kujenga upya kwa kufungua ukurasa mwingine, kwa sababu Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo yao nao wanataka shule ikajengwe sehemu nyingine. Kazi ya sisi viongozi, kuanzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, Mheshimiwa diwani, mbunge, waziri, waziri mkuu, makamu wa rais na wengine wote, ni kutekeleza maelekezo hayo. Kwa maelekezo hayo ambayo mimi siwezi kuyapindisha, namwelekeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ujenzi huu sio tu usimame kama alivyosimamisha Mheshimiwa DC juzi, usitishwe kabisa. Michezo oye! Elimu oye! Mheshimiwa Rais ameagiza tutafute eneo nyingine la kujenga shule.
Jina mabaya sana. Saa nyingine hatuhusiki hata na huo ubaya. Baraza la Michezo la Taifa wamepeleka maombi kutaka uwanja huu uwekwe nyasi za bandia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Lakini hawajaishia hapo. Pange oye! Lakini hawajaishia hapo. Niseme nisiseme? Wameomba tena uwanja huu ufungwe taa za sola. CCM oye! Sasa naomba niwaulize, maombi yale yamekwenda BMT na afisa wa BMT yuko hapa, ameyapokea, ameshayaleta mezani kwa waziri, na waziri ndo huyu aliyosimama hapa. Wananchi, mnataka nikubali nisikubali? Naomba niwaulize mara ya pili, wananchi, mnataka nikubali nisikubali? Naomba niwaulize mara ya tatu, nikubali nisikubali? Na viwanja vya michezo tunataka vizuri vya kisasa, ni kweli? Tumekuja hapa kuongelea swala la michezo, ni kweli si kweli? Unajua katika maisha, ndio maana niliwapa hadithi ile ya mbuzi na chui. Wale wanayekataa hoja hii wanafanana na yule chui alikuwa na ajenda yake binafsi. Na nilisema ajenda binafsi sio za mkutano huu. Huu ni mkutano wa waziri wa michezo kuongelea maendeleo ya michezo. Waswahili wanasema paka mzuri ni yule anayeshika panya, wala sio rangi ya paka. Kwangu mimi kiongozi mzuri ni yule ambaye ananiletea mawazo ya maendeleo ya michezo. Nimepokea mawazo ya mwenyekiti, mawazo ya diwani mbele ya mheshimiwa mkuu wa wilaya, na mimi nimeyapokea. Kwa baraka za kikao hiki nimeyapitisha. Na hili nalisema wazi ili mkiona ujenzi wa kiwanja cha kisasa unaendelea, mjue ni maombi ya mwenyekiti na diwani. Inawezekana kuna watu hawakubaliani nao, lakini niwaambie, katika dunia hii ni nani alipendwa na wote? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupendwa na wote. Mpime kiongozi kwa maendeleo anayotuletea. CCM oye! Dr. Samia oye! Pange oye! Hivyo ndugu zangu wanapange, mkutano huu wa leo ni mkutano wa kihistoria, mkutano ambao utatupa vitu viwili ambavyo tunavihitaji zaidi. Moja, itatupa uwanja, utaendelea hapo, lakini pili, utatupa shule kwa ajili ya elimu ya watoto wetu. Shule Ni maamuzi ya nyinyi wenye mtaa. Nawaelekeza viongozi wenu, mwenyekiti yuko hapa, mheshimiwa diwani yuko hapa, na nikuombe mstahiki meya kwenye mkutano huo na wewe uje kama mwaliko, maanake wewe halmashauri yote ni ya kwako. Wananchi waseme shule iende wapi, na mchakato wa kulipata ile eneo la kujenga shule uanze. Dr. Samia oye! Wapi itajengwa sio mkutano huu, kwa sababu mkiamua hapa mtakuwa mmevuruga. Huo sio mkutano wa kisheria wa kuamua jambo hilo. Mtaamua muda ukifika, lakini kuanzia sasa niwaombe Wanapanga, tuziishi zile R nne za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tuwe wastahimilivu, tukipende Chama cha Mapinduzi, chama chenye kuleta maendeleo. Najua kwenye migogoro kama hii kuna kujaga na wale, mnafahamu wale ndege wanavizia mizoga wale kuwinda hawajui, wanaitwa tunguzi, eh? Kumbusi, tumbusi, wanakuwepo na tumbusi, wanavizia vizia mzoga. Tuwaambie tumbusi hapa mzoga hakuna.